Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiruka ruka na kumsifu Mungu. Wala watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu? Mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka apewe muuaji. Mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka apewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu nanyi nyote. Sasa ukimwangalia huyu mtu amekaa hapo, alikaa hapo miaka hiyo mingi, amekaa hapo mlangoni. Kilikuwa ni kiota chake, kituo chake cha kuja asaidiwe. Lakini ukija ukiangalia hii historia hapa, ndio hii ambayo inafanana na hii ambayo tunaosema. Mtu huyu aliishi nje ya haki yake kwa muda wa miaka mingi, akiwa kwenye lango la kanisa. Wewe fikiria, ilikuwa watu wanaingia ndani ya hekalu kwenda kuabudu, yeye anakaa mlangoni, haingii. Maana alikuwa yuko nje ya haki yake ya ibada, kwa sababu alikuwa wanambeba, wanamleta hapo, wanamkalisha ili watu wanaokuja kuabudu wamuonee huruma, wampe pesa. Lakini kile ambacho walikuwa wanakifanya sicho kilichotakiwa kifanyike, kwa sababu huyu mtu alikuwa na haki ambayo ilitakiwa nani anayeweza kuiona ama kuitambua haki ya huyu ni nini. Sasa Kama ilivyokuwa desturi, kila siku wanamtoa wanamweka hapo, wanamleta wanamweka pale, wanaomba. Na yeye akapiga kelele pale, akaomba. Kina Petro walikuwa wanapita, wakawa watu wamemweka hapo ili aweze kupokea ule msaada ambao umezoeleka siku zote kwamba ndio aweze kupewa. Lakini ukisoma anasema hawa Petro walimkazia macho. Mstari wa 4 anasema na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana. Kumkazia macho ina maana kuna kitu cha, yani walivuka mipaka ya mwilini. Hawakumuona yule kiwete kwenye mtazamo wa kimwili kwamba ni kiwete. Wao waliingia kwenye ulimwengu wa roho, wakaona ni nani ambaye amekaa ndani yake, hata yeye yuko kama alivyo, na hakustahili kuwa hivi, kwa sababu alikuwa ameipoteza haki yake. Kwa hiyo walimkazia macho kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho walikitazama na wakakiona na wakajua hapa huyu mtu hahitaji fedha wala hahitaji msaada wa chakula, kwa sababu yuko hivyo, anahangaika hivi kwa sababu ya huyu ambaye tumemwona huko ndani. Na huyu aliyoko ndani akiondolewa, huyu mtu hatakaa tena kwenye mlango wa uzuri, hatakaa tena hapo. Manake huyu aliyoko ndani yake ndio ameyashikilia maisha yake, na yeye ajui amekaa hapo. Ndio anasema kwamba ule uwezo wa uachilio wangu uko mikononi mwangu, ninao mimi mwenyewe. Yule mtu amekaa pale anapewa shilingi 2, shilingi 3, shilingi 4, anasema wamenisaidia leo. Mpaka kile kikawa kijiwe kwake ni kwa sababu watu wengi walimuonea huruma, kwa sababu anaingia kanisani. Na wao walijua kwamba wanamtumikia Mungu. Lakini fikiria, ni mtu amekaa pale mlangoni, ana pepo amekaa ndani yake, ameshikilia maisha yake kwa miaka kadhaa, yuko pale, na watu wanakuja wanaingia, wanamtupia kwenye kibakuli, wanaingia kanisani. Wanakuja wanamtupia kwenye kibakuli, wanaingia kanisani. Kila itwapo leo walikuwa wanaabudu kila siku hao, ikifika alasiri wanamtupia pesa pale. Lakini ukija ukiangalia, chochote kile walichokuwa wanamtupia hakikuleta furaha ndani ya moyo wake, hakikuweza kukidhi ile hitaji la ndani ya moyo, kwa sababu ilikuwa kesho lazima arudishwe tena pale pale, kwa sababu aliyekuwa amemkalia alifunga mipaka yake, akamwekea, akamchorea mstari, havuki hapa. Kwa hiyo mpaka wake uliishia kwenye mlango mzuri wa kanisa, na pale ndipo palionyesha kwamba pamebeba huruma, kwa sababu pana Mungu. Amina. Pamebeba huruma kwa sababu ni nyumbani kwa Mungu. Hawa watu ni watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe wakubebe tu wakulete hapa. Mimi nitabaki salama humu ndani kwako, nitakaweka tu hapo mlangoni. Hawa watu waendelee kukupa chakula, hawa watu waendelee kukupa pesa, hawa watu waendelee kukusaidia katika namna hiyo, lakini hawaugusi maisha yake yule, ama nguvu ya yule ambaye amekaa ndani yake. Hakuna mtu aliweza kuigusa. Kina Petro alipofika pale ndio wakamwangalia, wakasema hapana. Ndio akasema si pesa hatuna pesa, lakini tulicho nacho. Kitu gani ambacho walikuwa nacho? Kile ambacho ndio kiliweza kuona yule ambaye anayekaa ndani yao. Mimi sio kama kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa. Kile ambacho kiliweza, ama yule ambaye aliweza kuona huyo anayekaa ndani yake, ndiye aliyekuwa alimfanya Petro akamkazia macho. Macho yake ya kibinadamu ndio alifanya kazi, lakini muonaji alikuwa ni yeye aliyekuwa ndani ya Petro, akimuona yeye aliye ndani ya yule mtu. Sasa nasema hili kutaka kusema kwamba kama uachilio wangu hauwezi kunifikia ukafanyika, sasa nani ataona kupitia nini, na ataona wapi, na ataona nini kwangu? Sio kama kuna mtu ameelewa hicho Kiswahili. Nani ataona kupitia nini? Aliyekuwa ndani ya Petro ndio aliyeona aliyekuwa ndani ya yule kilema. Aliye ndani yangu ni nani hata niwezeshe kuona? Maana mimi bado nimeshikiliwa. Uhuru wangu ulishatangazwa na Mungu akaachilia.
niweze kutoka, lakini mimi sijaweza kutoka hapo mahali ambapo natakiwa kutoka. Sijaweza kutoka mahali hapo. Na kama sijaweza kutoka, ina maana bado nimeshikiliwa. Na kama nimeshikiliwa, nawezaje kumweka macho? Sorry, aliona yule aliyoko ndani ya yule mtu, akajua kabisa kwamba huyu mtu hatakiwi kukaa hapa, maana hapa sio mahali pake, ila yuko hapa kwa sababu kuna aliyemkalisha hapa. Mimi ni nani amenikalisha wapi? Kwenye utumishi wangu ni nani amenizuilia wapi hata siwezi kutembea? Nani amenishikilia mahali ambapo siwezi kutoka, alafu mahali niliko nafikiria kwamba hapo ndio sahihi? Hapana. Hapana. Paulo akamwambia, tulicho nacho ndicho ambacho tutakachokupatia. Kwa jina la Yesu Kristo simama. Yule mtu wakamshika mkono wakamuinua. Yule aliyekuwa ndani ya Paulo, Petro aliyeona, kwa sababu aliona huyu aliyekuwa ndani ya yule mtu aliposema kwa jina la Yesu Kristo simama, inuka na utembee, inuka na uende. Yule mtu aliyekuwa ndani yake hakuwa na budi isipokuwa kuondoka. Kwa sababu hakuondoka kwa sababu Petro amesema. Aliondoka kwa sababu kuna jicho lililomuona na yeye alimuona. Alimuona aliyekuwa ndani ya Kristo, ya Petro ni nani. Lakini sasa yule aliyeko ndani ya kiwete angemuona yule aliye ndani ya Petro kwamba sio Kristo, asingeondoka. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Asingeondoka. Angebaki hapo hapo. Ni kama vile angesema, na wewe tangu lini ufalme wetu ukafitinika? Tangu lini? Wewe ni chalii wangu. Tuko kwenye ufalme mmoja. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana. Yale macho ambayo Petro alimkazia yule mtu ni Kristo. Yaani ni Kristo alikuwa anamtazama pepo aliyekuwa ndani ya yule mtu. Lakini kale kamtu kalikuwa kanasubiria kapewe shilingi. Mtu amekaa mahali anasubiri apewe shilingi 5, apewe shilingi 10, apewe shilingi 100, apewe senti 50. Kumbe yuko aliyemkalisha hapo chini. Lakini napaswa kutambua ili niweze kupokea uachilio wangu mimi mwenyewe nitakapofanya maamuzi. Yule mwingine alikuwa na miaka 38 na kiwete amelala hapo kwenye kisima kile cha nini, birika. Anaambiwa watu wanaingia, wanaingia, wanatoka, wanatoka, wazimu wanaingia, wanatoka. Anaulizwa na Yesu, Yesu amekuja, amekaa hapo. Yeye analalamika tu. Analalamika tu. Analalamika tu. Sasa Yesu anamuuliza, wewe wataka kuwa mzima? Siwezi mimi kuingia kule. Nikitaka kuingia watu na siujibu swali. Unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe issue ilikuwa sio kutumbukia. Yule malaika anayetumbukia pale ndio yuko naye sasa anazungumza naye. Lakini yeye hajui kwamba anazungumza na yeye ambaye ndio anayeponya watu kule ndani ya kisima. Hivyo ndivyo ambavyo hata na sisi tunapoteza, hata na miujiza yetu tunapoteza. Nitatumia jina langu, utasema ni Helena anaongea, natoa mfano. Utasema si ni Helena anasema. Lakini usijue kwamba ni Mungu anazungumza. Yule ambaye uliyetegemea kwamba atafanya kwa sababu mpaka ufunge siku 40, yuko hapo mbele yako anasema na wewe ili aweze kukutoa mahali hapo. Umetegemea yale uliyoyazoea. Yule anasema mimi siwezi kuingia, mimi siwezi kutumbukia. Sijakuuliza habari za kuingia na kutumbukia. Wewe wataka nini sasa? Ishu sio kulalamika na kujieleza sana. Unaelewa nini? Una ufahamu gani juu ya utendaji wake Mungu? Ili Mungu aweze kufanya.
Huyu mtu amewekwa pale, amekaa kwenye mlango wa uzuri, anatimiza matakwa yake bila kujua ya kwamba yanaweza yakavunjika saa yoyote, na matakwa ya mapenzi yake Mungu yakatimizwa. Alipokuja Petro ambaye anaye Bwana ambaye ameyabeba mapenzi yake, mapenzi ya yule mtu yalivunjiliwa mbali, mapenzi yake Bwana yakasimama na mtu akawa mzima. Akawa mzima. Sio kwa jinsi gani tunavyojua kufanya, sio kwa jinsi gani ninavyozoea kupeleka system, sio kwa jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kitu hiki nikaweka hiki hivi ikawa hivi kwa sababu nilizoea. Ninafahamu nini ili niweze kupokea uachilio wangu? Kwa sababu uachilio huu, kila ambaye hajaokoka ili aweze kuachiliwa, mbiu ya mgambo ilipigwa tokea pale msalabani. Kila ambaye hajaokoka mwenye dhambi ili aweze kuachiliwa lazima aongozwe sala ya toba. Hiyo ni kanuni. Lakini kuondoka kwenye uachilio wako hakujabeba kanuni moja. Inategemea ulishikiliwa wapi. Kila mmoja mahali alikoshikiliwa ndivyo atakavyotoka. Na hakuna mob, hakuna partnership. Ni wapi nilishikiliwa mimi? Yule ameshikiliwa kwenye mlango wa uzuri, mlango huo mzuri wa kanisani, mahali ambapo alionekana ni pamebeba usalama, lakini palikuwa hapajabeba usalama. Alikuwa anakaa na pepo pale. Pepo anampepea tu aendelee kupewa shilingi 5. Pepo anampepea tu aendelee kupewa shilingi 1. Akirudi nyumbani anafurahia kwamba afadhali kimefanyika, afadhali kimefanyika. Kumbe kuna zaidi ya hapo. Mimi kuna wakati nilishasema, nikasema mimi nataka nikae kwenye mkondo wake Mungu wa ile baraka ambazo amekusudia kwa ajili yangu, zile baraka za katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kama nimeishi katika maisha mazuri wakati nikiwa namsumbua Mungu, nikiwa nimeokoka na naishi hivyo, ina maana kwamba kuna mema zaidi ya hayo, kwamba nitakapokaa sawasawa na Mungu kuna zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipoanza kukaa hivyo nimeyaona. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Nimeyaona. Nimeyaona. Kwa kila mtu ameshikiliwa kivyake, na pale mahali mtu aliposhikiliwa kivyake inategemea anaelewa nini hapa. Yule alikuwa kwenye kisima kile alikuwa haelewi. Na huyu aliyekodolewa macho yeye akabaki hapo akiwaangalia tu, anasubiri labda utanipa pesa, labda utanipa pesa. Lakini yule alikuwa mbishi, anabishana kwa sababu kuna desturi aliizoea kwamba kanuni ni hii, lazima watu watumbukie pale ndio tutapona. Lakini nasema ni wapi mtu ulishikiliwa? Kwa sababu Misri kutolewa tulishatolewa, hatuko Misri tena. Pale ni mkono ulikuja wenye nguvu ukatuondoa pale. Lakini ni wapi nilikoshikiliwa mimi sasa hivi? Nitatoka mahali niliposhikiliwa kwa jinsi nitakavyokuwa ninafahamu. Hivi nilishikiliwa wapi? Yule alikaa pale kimya akitazama. Wakati anatazama na yeye anatazama. Kazi iliyokuwa inaendelea katika ulimwengu wa roho hakuijua hata yeye aliyekuwa amekaa, na hakuijua hata yeye aliyekuwa Petro. Maanake walimshika, hakuinuka yule mtu pale chini ili akarukaruka. Ndio maana alikuwa hajui hata kama kuna nini kinaendelea wanavyomkazia macho. Lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa na uachilio ambao ulikuwa unafanyika. Yule mtu alikuwa anakaa kwenye ule mlango mzuri kwa sababu ilikuwa ni familia ni Myahudi. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye eneo sahihi, lakini akiwa hayuko sawa. Ni kama vile mimi naweza nikawa niko kanisani lakini siko sawa. Kutokuwa kwangu sawa sasa inategemea sasa nitaelewa nini basi hata ndipo niweze kutoka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu alitolewa mahali hapo mahali ambapo alikuwa anategemea kupata pesa kutoka kwa watu siku zote. Sasa mara nyingi tunajikuta kwamba tunatukanisha sasa, kwa sababu ya kutokuelewa na kutokujua, tunatukanisha ule uweza wake Mungu wa kitendaji unapokuja kutaka kutenda kazi kwetu. Yule mtu hakujua nini kiko ndani ya Petro, yeye aliona pesa. Alipomtazama Petro aliona pesa. Lakini Petro hakuwa na pesa, alikuwa na Yesu. Alikuwa amebeba jibu lake, alikuwa amebeba suluhisho lake.
Lakini aliishi nje ya haki yake bila kujua kwamba anaishi nje ya haki yake. Aliishi hivyo na hakustahili kuishi hivyo ambavyo alivyokuwa ameishi. Na hivi ndivyo ambavyo shetani huwa anatushikilia bila sisi kujua. Shetani anatushikilia, anatufungia kwenye eneo ambalo anajua kabisa mahali nilikowashikilia hawa hawawezi kutoka. Hawawezi kutoka. Hawawezi kutoka. Lakini twaweza kutoka. Na siku ya leo twaweza kutoka. Amen. Twaweza kutoka. Kwa sababu tukiyajua mapenzi yake, tukayapenda, tukayatenda, ndipo tutakapoweza kujua habari ya yale mafunzo yake Mungu. Yaani tutaweza kujua habari ya mafunzo yake Mungu. Tukisema habari ya mafunzo yake Mungu, tunazungumzia habari ya uweza wake Mungu unavyoweza kutenda kazi kwa namna ambayo ni tofauti isiyoweza kuelezeka. Ambapo kanisa sasa ndio tulitakiwa kujua hilo ili tuweze kuishi katika hilo. Huyo mtu alikaa kwenye mlango mzuri akiwa hajui habari hizi. Ndani alikuwa anahubiriwa Mungu wa Israeli. Ndani ya hekalu zilikuwa zinahubiriwa Torati ya Musa. Ndani ya hekalu ambaye amekaa yeye hapo nje, yalikuwa yanahubiriwa maneno ya uweza ama yaliyobeba uweza wa Mungu, lakini akiwa amekaa hapo na hakuna kitu kinaweza kufanyika ama kilichokuwa kinafanyika kwake. Sasa mimi natakiwa niyajue mapenzi yake, niyapende, niyatende. Niyajue,